Sheikh Fauzani, na hapa pana ikhtilafu baina ya nabii na rasul. Ingawa Sheikh Fauzani mara ya kwanza amekwenda katika taarifu ambayo wanazuoni wameikosoa, na tutataja suala hili lina khilafu, lakini kauli yenye nguvu, nabii ni nani na rasul ni nani? Sisi tulikuwa tushazoea kuambiwa madrasa, nabii ni yule mtu ambaye uhiya ilaihi, alipewa wahi, walam yu'mar bitablighi, hakuamrisha yeye afikishe ule wahi wake yeye peke yake. Huyu ndio nabii. Ndiyo taarifu nyingi ambazo ziliwa katika vitabu na ndivyo tulivyosoma. Na rasul ni yule ambaye man uhiya ilaihi, alipewa wahi, wa umira bitablighi, akaamrishwa afanye nini? Abalighishe ule wahi. Hii ndiyo taarifu ambayo au definition, maana iliyoenea tofauti baina ya nabii na nani? Na rasul. Lakini ya kwamba asema Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi, waqad waqa'a al-ikhtilaf fi al-farq baina an-nabiy war-rasul ala aqwal mutabayyina. Asema Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi, asema kumetokea ikhtilaf baina ya nabii na rasul katika aqwali nyingi. Akasema ya kwamba warajih, lakini kauli yenye nguvu ya tofauti baina ya nabii na nani? Na rasul, asema anna nabiya, ya kwamba nabii man tuliba minhu, ni yule ambaye alotakiwa an yuballigha sharaia man qablahu, afikishe sheria ya yule mtume ambaye alikuwa kabla yake. Nabii kwa kauli ambayo yenye nguvu yani ya katika kauli za tofauti baina ya nabii na nani? Na rasul, aseme ya kwamba kauli yenye nguvu ni hii ya kwamba anna nabiya, nabii man tuliba minhu, ni yule ambaye alotakiwa an yuballigha sharaia man qablahu, afikishe sheria ya yule mtume aliyokuwa kabla yake. Kwa hivyo nabii ni yule ambaye yeye amekuja kufikisha na kuikariri sheria ambayo alikuwa amepewa mtume kabla yake. Huyo ndio nani? Nabii. Usiseme ya kwamba man uhiya ilayhi walam yu'mar bitablighi, la, hii ndiyo taarifu na maana sahihi ya nini? Ya nabii. Warasul, na rasul man yati bishar'in jadid, ni yule ambaye alikuja na sheria mpya. Alikuja na sheria nani? Mpya. Sasa yule ambaye atakayekuja baada ya rasul ambaye alikuja na sheria mpya, akaja akaamrishwa aikariri sheria ya yule mtume aliyokuwa kabla yake, huyu atakuwa yuaitwaje? Nabii. Hii ndiyo tofauti baina ya nabii na nani? Na rasul. Sijui mafhumu hapa? Naam.